Kutokana na kumukhalifu nani? Mtume, kwamba wasifanye hivyo, wasimukhalifu mtume. Fayasulu lahum, sija akawapata wao ma asala li Firaun, yale ambayo yamempata Firaun. Kaanna Allaha taala yaqulu nabii, kana kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu asema kumwambia mtume wake, isbir kama sabara Musa, vumilia wewe na adha za makafiri wa Kikuraishi au adha za makafiri wa umati wako kama alivyovumilia Musa. Fa inna qaumak, hakika watu wako, wa in balaghu fil kufri, wajapofikia katika ukafiri, mahama balaghu, vyovyote watakavyofikia katika ukafiri wao, lam yasilu fil utuwi ka Firaun, hawatofikia katika kupituka mpaka kama alivyopituka mpaka nani? Firaun. Waqad intaqama Allahu minhu, na hakika Mwenyezi Mungu alimwangamiza. Ma shiddati basihi, pamoja na nguvu za balaa zake, wa kathirati junudihi, na wingi wa majeshi yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kafanya nini? Alimwambia kwa watu wa umati wako wasipime maji kwa mguu, wazingatie mambo ambayo yalimpata Firaun na vile vile pia yaliyowapata watu wake. Elewana jamani. Hal ataka hadithu Musa, je, zimekujia? Hal ataka ya Muhammad, je, imekujia ya Muhammad hadithu Musa, habari ya Musa. Idh nadahu rabbuhu, wakati alipoitwa na Mola wake. Rabbu ndo fa'il. Idh nadahu rabbuhu, wakati alipoitwa na Mola wake, bilwadi lmuqaddas tuwa, katika jambo au katika bonde tukufu la Tuwa. Asema Tuwa ismu lwadi, ni jina la bonde hilo laitwa Tuwa. Bitanwin wa tarki, kwa tanwini na pia kutoweka tanwini. Tuwa kuna fatateni au watasema Tuwa bila fatateni, maksudi yake ni bonde hilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alifanya mambo makubwa na nani? Na Musa alayhi salam. Hal ataka hadithu Musa, je, zimekujilia habari za Musa? Idh nadahu rabbuhu, wakati alipoitwa na Mola wake, bilwadi lmuqaddas tuwa, katika bonde tukufu la Tuwa. Faqal, akasema Mwenyezi Mungu kumwambia nani? Kumwambia Musa, idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauna, hakika yeye amepetuka mpaka. Ai tajawaza al-adda fil kufri, amepetuka mpaka katika ukafiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Musa maneno hayo, idhahabu ila Firaun, nenda kwa Firaun. Kana tuluhu arba'ata ashbar, Urefu wake ulikuwa ni shibiri 4, shibiri 4 ndio urefu wa Firaun. Waliyatuhu atwala minhu, ndevu zake ni ndefu kuliko hizo shibiri 4, ndevu kama Mwarabu wa wapi eh? Umeelewana? Kwa hivyo ndivyo alivyokuwa huyo bwana mkubwa. Asema mmoja afasi ni kwamba hal ataka hadithu Musa, ay hal jaaka ya Muhammad khabaru Musa, je, zimekujia ye Muhammad habari za Musa? Ina najahu rabbuhu, wakati alipozungumza na Mola wake bilwadi lmubarak, katika bonde lililo baraka, almusawa tuwa fi asbal jabali Turi Sina, ni sehemu iliyo chini ya jabali Turi Sina. Alimwambia idhhabu ila Firaun, asema yeye huwa Musa bin Imran, jina lake ni Musa mtoto wa Imran bin Yashur. Baadhi ya watu wa tarikhi wengine husema ni Musa bin Imran bin Azi, kwa hiyo bin Yasur bin Qahatha, wengine wasema bin Azi bin Lawi. Nasabu yake inakwenda mpaka kwa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhimussalam. Yaqub Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alizaa watoto wawili, mmoja akiitwa Ismail na ndiye mkubwa, mwingine akiitwa Sara. Ismail mwingine akiitwa Ishaqa. Ismail na Ishaqa. Ismail mama yake ni Hajar, kizazi chake kinakuja mpaka kwa Waarabu, mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Ishaq mama yake ni Sara ambaye alikuwa ndiye mke mkubwa wa Ibrahim. Kizazi chake kinakuja kwa maana Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akazaa watoto 12 kwa wake wanne. Kizazi chake kikaja katika uzazi wa Bani Israili, Mayahudi. Na ndio maanake Ibrahim huitwa Abul Bashar au Abul Anbiya, kwa sababu mitume yote yanasibika kwa Ibrahim alayhi salam. Musa alikuwa na ndugu yake akiitwa Harun, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta hali ya kuwa ni msaada kwa kaka yake Musa alayhi salam, wakati alipotaka kumpeleka kulingania Firaun, yeye mwenyewe Musa alitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awekewe msaidizi, lakini msaidizi awe ni ndugu yake Harun. Asemaje Ibrahim nani Musa? Waj'alni waziran min ahli Harun Akhir. Na jina la mama yake Musa ni Ayadakha. Ayadakha ndio jina la mama yake Musa alayhi salam. Baadhi ya watu wa tarikh wasema jina lake mama huyu ni Aya Zakhat. Aya Zakhat, kwa jina lake ni Aya Dakha au Aya Zakhat. Alizaliwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Oh. Ah, yeah. Ah. Niko. Ngoja nitakupigia wana sana. Alizaliwa Musa alayhi salam katika wakati wa Firaun. Jina lake lilikuwa akiitwa Alwalid bin Mus'ab. Jina la Firaun ni la kila mtawala ambaye alikuwa akitawala katika nchi ya Misri aitwa Firaun. Mfano kama hivi Tanzania, kila anayetawala aitwa rais, rais. Sasa kila anayetawala katika nchi ya Misri alikuwa kuwa akiitwa Firaun, na Firauni wa zama za huyu Musa alikuwa akiitwa Alwalid bin Mus'ab, na kila mtawala anayetawala katika watu wa Kisra alikuwa akiitwa Furs. Nini Kisra ni mtawala wa Furs. Wale wa Fursi wa Irani, Iraki huko, ilikuwa kila mtawala wao huitwa Kisra, na kila mtawala alikuwa anatawala Rum alikuwa akiitwa Kaisar. Na huyu Mus'ab bin Mus'ab, Walid bin Mus'ab, huyu Firauna huyu alitawala utawala huu wa Firauna katika nchi ya Misri baada ya kufa kaka yake alikuwa akiitwa Qabus. Baada ya kufa Qabus ndio akatawala huyu nani, Musa al-Walid bin Mus'ab. Na huyu Qabus alikuwa katika zama za mtume wa Mwenyezi Mungu Yusuf alayhi salam. Nabiullah Yusuf yeye alikuwa na Firauna wake, alikuwa zama za huyu Qabus. Na Firaun aliishi muda, watu wa tarehe wasema usiopungua miaka 400, umri ambao aliishi, na muda mwingi aliwautumia kuwapa adhabu Bani Israeli, kinyume cha watu wake Makipti. Maelewano. Kwa hiyo ilikuwa kupewa utume Nabiullahi Musa alayhi salam ni rahmatan li bani Israil, ilikuwa ni rehema kwa wana wa Israeli, kwa wao ni rehema, kwa sababu Musa ndiye mtume ambaye aliokoa na adha za makafi. Hal ataka hadithu Musa, je, zimekujia habari za Musa? Idh nadahu rabbuhu, wakati alipoitwa na Mola wake, bilwadi lmuqaddas Tuwa, katika bonde tukufu la Tuwa. Faqala, akasema idhabu ila Firaun, nenda kwa Firaun, innahu tagha, hakika yeye amechupa mpaka, aitajawaza alhadda, amepetuka mpaka, fil kufri, katika ukafiri. Nabiullahi Musa alayhi salam alipokuwa anarejea kutoka Madiana kule ambako baada ya kuua katika nchi ya Misri yule mtu, ndiko alikokimbilia kule, na akaweza kuliinua jiwe ambalo linabebwa na watu wengi, akalinua peke yake, na akapita aliyopita mpaka akaoa kule, na akatimiza miaka 10 ya kumtumikia mkwewe katika kazi ya ufugaji kule. Alikusudia arudi nchini kwao Misri, alikusudia arudi nchini kwao Misri akiwa na mkewe, na moja ya kauli asema akiwa na mwanawe. Wakati alipokuwa Musa alayhi salamu yuko njiani usiku wenye giza, usiku wenye giza, wakati wenye baridi kali, na wakati huo mke wake alikuwa ana mimba pevu. Vile arudi Musa, mke wake alikuwa ana mimba pevu yakaribia kuzaliwa, huku baridi ni kali, kiza ni kikali, imefikia wakati kwamba akitembea mbele haoni. Mkewe naye tumbo la muuma, haijulikana tazaa mbele watazaa mbeleni. Musa alayhi salam alihemewa, mara ikawa simama, mara ikawa akaa. Lakini kama muda wote huwa anafanya hivyo, anafikiria jambo gani afanya, na akitazama katika pambizo za mbingu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala atamletea neema yoyote. Wakati Musa alayhi salam alipokuwa katika hali hiyo, mara aliona pembeni ya ule mlima Tur, aliona nuru. Pembeni ya ule mlima Tur aliona nuru. Ile nuru yeye Musa akadhania kwamba ni moto, kwa itakuwa wamsaidia watu wa zamani kwa wanatembea na moto, hawana tochi kama sisi. Kwa akatarajia kwamba moto ule atachukua ili umsaidie kuonea njiani akenda, au kama ana kitu cha kutaka kufanya afanye, lakini moto upo. Tuelewana sisi. Akamwambia mke wake, faqala li ahli imkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nar huda. Ngojeni, mwambia mke na mwanawe, ningojeni, mimi nimeona kule moto, huenda nikapata kijinga au nikapata kwenye moto uongofu wowote, ufafanuzi wowote kule nikaupata. Subirini hapa. Nabiullahi Musa alayhi salam alipofika kwenye ile nuru karibu ya Jabali Tur, aliona nuru imeenea, nuru kubwa imeenea kuliko alivyodhania mwanzo, imeenea mpaka katika uelekea wa kwenda mbinguni, na imeenea katika mti mkubwa ulio hapo. Abdullahi Musa alayhi salam akahemewa, lakini baada alipokuwa yuko hapo akasikia wito unamwamrisha avue viatu vyake kisha aingie katika bonde. Asikia mwito, vua viatu vyako, fakhla'ana alayk innak bilwadi almuqaddas tuwa, vua viatu vyako, upo katika bonde tukufu la Tuwa. Tumeelewana? Kwa hiyo Musa alayhi salamu akafanya lile ambalo ameamrishwa na ile sauti, na akamwambia sogea hapo mahali ulipofika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusemesha na atakupa wewe utume, kisha atakupeleka ukamlinganie Firaun. Kwa hiyo akaendelea ni mengi Musa na Mola wake katika Jabali Turi hilo, wakaenea enea. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa dalili, hoja ya utume wake, nao ni fimbo, na vile vile pia dalili ya mkono wake, kutia mfukoni akitoa mweupe. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha, akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauna, hakika yeye amepetuka mpaka. Hapo ndipo Musa alayhi salam alipomwomba Mola wake kwamba yeye anahofia kwa sababu Misri aliua mtu bahati mbaya, anahofia asije naye akapata madhara. Kwa hiyo akaomba kwamba apate msaidizi ambaye ana fasaha ya uzungumzaji. Aweza kuwa mtu pia, aweza kuwa mtu ana ilmu ya kujaza msikiti, ya kujaza dunia, lakini ikawa uzungumzaji, anapozungumza kwa watu, watu hawaelewi. Si fasaha katika uzungumzaji. Sasa Musa alimwambia Mungu kwamba naomba. Wengine asema alikuwa kama fulani, wengine asema kwani wote wana nafasi waliosema kulingana na habari za Taurati na Injili na Zaburi. Kwa hiyo Musa akasema, mimi naomba ya Allah, katika jambo hili niwepo na ndugu yangu. Sema rabbi, e Mola wangu, inni qataltu minhum nafsa, mimi nimeua katika wao mtu, fakhafu an yaktulun, naogopa sije wakaniua. Wa akhi Haruna, na ndugu yangu Harun, wa afsah minni lisanan, ana fasaha zaidi ya ulimi akizungumza kuliko mimi. Kwa hiyo faarsilhu mai, mtume yeye awe na mimi, mimi nitakwendeni, lakini awe msaidizi wangu. Naelewana? Kwa hiyo ndiyo mpaka hapa kwa ufupi aliposema kwamba nenda kwa Firaun, hakika yeye amepituka mpaka. Sema idhhabu ila Firaun, nenda kwa Firaun, innahu tagha, hakika yeye amepetuka mpaka. Sema kana tuluhu arbaata ashbar, urefu wake ulikuwa ni shibiri 4. Innahu tagha ay tajawaza al-adda fil kufri, hakika yeye amepetuka mpaka katika ukafiri. Faqul hal laka ila an tazakka, mwambie je, hupendi kujitoharisha na dhambi? Au tafsiri nyingine za asili za wazee wetu wasema faqul hal laka ila an tazakka, mwambie mbona hujitoharishi na dhambi? Ay faqul hal laka ay ad'uka, na kulingania ila an tazakka, kwamba ujitoharishe na dhambi au ujitakase. Wa fi qiraati bitashdidi za, somo kingine kwa kutia shada ze. Huyu kasema somo hichi faqul hal laka ila an tazakka, ze haina shada. Kisomo kingine ze ina shada. Umeelewana?
Faqul hal laka ila an tazakka, mwambie je, hupendi wewe kujitakasa na dhambi? Ay ad'uka ila an tazakka, na kulingania ujitoharishe na dhambi. Ay ila an tatatahhara, ujitoharishe mina shirki, kutokana na shirki. Bi an tashhada an la ilaha illa Allah, kwa wewe kushuhudia kwamba hapana mola ila Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ibada yako wewe ndio wasema wewe ni Mungu, wewe sio Mungu. Faqul hal laka ila an tazakka, sema na kulingania wewe uje kujitoharisha. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, na pia nakulingania kwa Mola wako ili umche. Ay adulluka ala ma'rifatihi, na kufahamisha wewe kumjua nani? Kumjua huyo Mwenyezi Mungu bil burhan, kwa hoja kwamba Mwenyezi Mungu yupo kwa hoja hii, dalili hii, kwa dalili hii. Wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha, na nakulingania kwa Mola wako ili umwogope au ili umche. Ay adulluka ala maarifatihi, na kufahamisha wewe na kupa dalili za kumjua yeye, bil burhan, kwa hoja. Fakhsha, ili umche. Fatakhafuhu, umwogope. Eh? Fatakhsha, ili umche. Fatakhafuhu, umwogope. Elewana. Faqul hal lak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabiullahi Musa alayhi salam amwambie Firauna maneno mazuri. Hii ndiyo hekima ya ulinganiaji. Hekima ya ulinganiaji ni wewe kumwambia yule ambaye wamlingania hekima nzuri. Yule hatasikia, atasikia kugomba kwako, mwisho wote ataona maneno yako hayafai. Kulingania katika hikma. Jamani, haya, huu ni mwezi wa Ramadhani, tutakiwa tufanye mambo ya mema. Yule ambaye haswali ajitahidi aswali, kwa sababu Mtume kahimiza kufunga na kufanya nini na kuswali. Waweza ukapoteza muda wako mrefu kama wewe huswali, jitahidi kwenye kuswali. Ona, sio maana mtu asafu kafiri wala kafiri. Sasa kama mtu aswali wasema ni kafiri baadhi ya kauli, kwa maana amekanusha sheria. Yasema katika makaburi ya Kiislamu pia si ziko, lakini ni makemeo. Kama Mtume alikuwa wakemea kwamba kafiri, kwamba ukemee uogope, lakini hakuna ambaye haswali aliyekufa akaenda tupa mashimoni huko ya Bongo, humo humo kwa faida tu humo, kwa yale kwa kama makemeo, ila kama atakanusha kwamba Uislamu si dini, mtume si mtume, hakuna Mungu, sasa huyu atapelekwa hayo kwa mafuta. Sasa kaburi ambayo hayana nini, hana watu. Hata kwa mafuta pia kwa makaburi ya Uislamu si hapo, hapo. Tuelewana jamani? Ndio asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabiullahi Musa aseme maneno hayo na amlinganie Firaun kwa maneno mazuri. Lengo nini? Yatadhakaru au yakhsha, lengo aonyeke au amwogope Mungu. Hata kama mtu aona huyu kapetuka ukafiri wake, mwambie kihekima, so hayo kafiri bana, usije huko, usije kabisa. Mlingania, njoo bwana, njoo kaa hapo. Penginepo kwa kule kumkirimu wewe akatia nini akili kwamba dini ya ukarimu, si ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Watu wengi ambao walisilimu asilia yao walikuja mfanyia wadui Mtume, lakini baada ya hapo na Mtume akawajua. Baada ya hapo Mtume alipowasamehe, waliporudi kwa jamaa zao walihimiza watu wao waingie katika Uislamu. Kwa dini hii ni dini ya hikma, sio dini ya vurugu vurugu, eh? Naelewana sio? Faqul hal laka ila an tazakka, mwambie je, hupendi kujitoharisha na dhambi? Au mwambie mbona wewe huji kujitoharisha na dhambi? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, ay adulluka ala ma'rifatihi bilburhan. Ndo asema isharatun ila anna dalalata ala alma'rifa tahsulu ba'da tathhir min ashirki. Yote haya hupatikana baada ya mtu kuacha lile jambo ambalo analo akaingia katika jambo hili, ni wepesi kumlingania na vile vile pia akawa ameongoka. Kwa hiyo kwanza umlinganie kwa hekima aje, alafu ndio umpe hali yake, sio bado hajaingia unamlingania wewe, mwambie kufanya fanya kufanya kafiri mkubwa wewe. Kwanza muite kwanza, linganie, shenga kwenye mstari, mwambie lile ambalo unataka. Tuelewana sisi eh? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, na nakulingania kwa Mola wako ili upate kumcha. Nasema jaala alkhashyata ghayata lilhuda le asema amejalia kuogopa, mtu kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo upeo wa mtu kuongoka. Ha? Kwa sababu nini? Ndio chenye kumiliki mambo yote. Idh hiya khawfun ma'a ta'dhim, kwa sababu kuogopa kunakuwa na kuadhimisha. Tuelewana sisi? Kwa maana kama wewe Mungu wamwogopa au mtu ambaye wamuogopa, basi lazima itapelekea kumheshimu. Kuogopa ndio kuna kupelekea nini? Heshima. Faman khashiya rabbahu ata minhu kulla khairin, mtu anayemwogopa Mola wake hutenda kutoka kwa Mwenyezi Mungu kila la kheri, au hutoka kwa yeye mtu kila jambo la kheri, kwa sababu yeye anamwogopa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo falkhashyatu a'dhamu min alkhawf, kumcha Mwenyezi Mungu ni kukubwa zaidi, kwa sababu uchaji ndio unakupelekea kuogopa. Lazima kitu kinyenyekee, lazima kitu ujue hichi ndio chenyewe, ndio utapeleka kufanya nini? Kuogopa. Lakini na uchaji ndio unakupelekea kujua thamani ya kile kitu ambacho unataka ukiogopa. Sawa. Faarahu al-ayata al-kubra, basi Musa akamwonyesha Firauna miujiza mikubwa. Faarahu al-ayata al-kubra min ayatihi tisa, miongoni mwa ishara zake tisa. Wa hiya al-yadu wal asa, nao ni mkono wake Na fimbo. Mm. Ah. Kule ndiko huko alipozungumza na Mola wake na akapewa amri kwamba yeye kwa Firauni akalinganie Firauni watu wake, walimrudia mke wake na wanawe, wakaanza safari ya kurudi. Umeelewana? Faarahu al-ayata al-kubra, akamwonyesha yeye miujiza mikubwa. Umeelewana? Mkono miujiza yake unabadilika badilika rangi. Ah. Na fimbo iligeuka kuwa joka kubwa, ikawa inatembea. Baada ya Firaun kulinganiwa, akasema, anaambia huyu jamaa yenu Musa huyo uongo, mimi ndiyo Mungu wenu. Na kama tulivyosema mwanzo, Firaun alikuwa na tahadhari kwamba utawala wake utachukuliwa na watu ambao si kabila lake, utachukuliwa na Bani Israili. Yeye Firaun alikuwa ni Mkipti, na hilo ni kwamba aliota kwamba moto watoka Baitul Muqaddas umekuja katika nchi ya Misri. Cha kushangaza ni kwamba umeunguza nyumba za Makipti, umeacha nyumba za Bani Israili. Hili ndio cha wasiwasi, kaona lazima awakusanye wachawi wachawi, lazima wote wale magwiji wale awakusanye wampe ufafanuzi. Kwa hiyo walipokutana, miongoni mwa ufafanuzi walimwambia atazaliwa kijana katika Bani Israili, itakuwa ni sababu ya kuuliwa kwake. Na hii ndio ada ya watawala wa dunia. Mtawala duniani anapotawala anajiwekea tatu, mimi nikiondoka awepo mtu ambaye atakuwa ananiheshimu. Ndio kawaida. Sasa yule aliona kama utawala utakuwa ni wa kabila la Bani Israili na jinsi nilivyowaadhibu, nilivyowaonea, maisha kazi nao sababu lazima watalipiza hapa. Kwa hiyo siku zote akawa anatahadhari kidogo, lakini jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipanga hapana budi. Kwa hiyo Musa akazaliwa wakati ambao Firaun aliamrishwa kila anayezaliwa katika Bani Israili achinjwe au azikwe mzima. Firaun anaamrisha askari wake, kila anayezaliwa katika Bani Israili auliwe. Sasa Musa alizaliwa wakati ambao wanauliwa. Eh, zaidi ya binadamu. Sasa Mungu anakurudia. Eh, sawa. Sasa baadaye wale wale, mambo ya Mungu hayo, wale wale kabila lake huyo Firaun walimwambia, sasa mwaka mzima tumewaua watoto wa Bani Israili. Haya, tukiendelea mwaka mwingine, hawa ambao tuwafanyisha kazi wakishazeeka, tuwajafanyisha kazi kabila letu sasa, itakuwa ni sia wako kwa hiyo tuwafanyisha kabila letu sasa, uone itakuwa sadaka kwa akaamrisha sasa, mwaka huu wauliwa, mwaka ujao waachiwa.
Sasa hikma ya Mungu. Sasa huu mwaka ambao wauliwa wanaozaliwa ndio alizaliwa Musa, na Mungu akamfanyia miujiza ile mpaka akalelewa katika nyumba ya Firauni. Huu mwaka ambao hauliwi watoto ndio alizaliwa Harun. Tuelewana jamani? Nasema faarahu al-ayata al-kubra, akamwonyesha miujiza mikubwa. Faarahu al-ayata al-kubra, na akamwonyesha miujiza mikubwa. Lakini Firaun fakadhaba, fakadhaba Firaunu Musa, fakadhaba Firaunu Musa, akamkadhibisha Firauna Musa, waasa, na akamuasi Allah, waasa Allah taala, na akamuasi Mwenyezi Mungu mtukufu. Fakadhaba Firaunu Musa, akamkadhibisha Firauna Musa katika yale ambayo amekuja nayo Musa kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu asema ni yeye peke yake. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kila kitu, sio Mungu sio mwanadamu kama anavyotaka Firauna. Musa akayakadhibisha. Wa asa, akaasi, baada ma raa al-ayat, baada ya kuona miujiza eh? Kwamba wewe Musa wasema wewe una Mungu wako, huyo Mungu wako yuko vipi na vipi? Hebu nione hayo mambo yake. Baada ya kuonyesha miujiza, akaona atumie undava wake sasa, kwamba hakuna wewe yote uongo hayo, mimi ndio Mungu wenu. Faarahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha miujiza mikubwa. Fakadhaba Firaunu Musa, akakadhibisha Firauna Musa. Wa asa Allah taala, na akamuasi Mwenyezi Mungu mtukufu. Thumma adbara anil iman, kisha akaipa nyongo imani, achana kabisa, aliomba na Musa yote akaachana nayo. Thumma adbara anil iman, kisha akapa nyongo iman, yasaa fil ardi bil fasad, kawa anaendelea katika ardhi kufanya ufisadi. Naam. Mm. Alikuwa akiabudu ibada za Firauni, kwa ndio ibada zao. Alipokuja Musa ndo akaja ili awatakase, ili awatakase, kuwatoa katika giza kuwapeleka katika nuru ya imani. Fakadhaba wa asa, akakadhibisha na akaasi. Thumma adbara yasaa, kisha akapanyongo na kuendelea na kufanya ufisadi. Yasaa fil ardi bil fasad, ikawa anaendelea katika ardhi kufanya ufisadi. Sasa alipoona huyu kijana huyu ataniharibia huyu, ikabidi sasa awaite wale watu wake wa nchi yake, watu wa mji wake wote awaite wale wa mtu wa mji ule wote waite wale, ili awatahadharishe. Fa ashara fanada, kisha akakusanya watu na akanadi. Fa ashara fanada ay jamaa sa'ara wa jundahu, aliwakusanya wachawi na majeshi yake yote. Fanada, kisha akanadi, wote akakusanya, akasemaje? Faqala ana rabbukumul a'la, akasema mimi ndiyo mola wenu. Eh, Kama huyo Musa aweza kwamba yeye Mungu wake kweli, leo tutaona. Na kabla ya kuwakusanya watu aliwaambia kila wachawi waje, kila wachawi waje. Na wale wachawi walikuwepo Makipti, walikuwepo Bani Israili, na moja ya kauli asema hawa wachawi katika Bani Israili walikuwa ni 72, hawa wachawi katika Kipti ni wawili, lakini wote walikuwa wanaitikia kauli ya nani? Firauni. Ile watu Musa alikuwa mtume anaonekana kama mtu ataka avuruge amani katika nchi ya watu eh. Kwa lazima watu wamsapoti nani? Kiongozi wao. Kwa hiyo akawakusanya wote wachawi na nini, wakusanyika pale, akaambia mimi ndiyo Mola wenu. Na baada ya pale, katika miujiza, kama wewe Musa asema ni Mungu, tuone miujiza yako. Miujiza ikafanywa, Musa akashinda wale, kwa vile Bani Israeli ni wengi, wote walikubali, wale makitu wakubali, wakasema amana birabbi Musa wa Harun. Baada ya kusapoti akawaahidi kwamba nitawadhuru sasa. Nani kawaambia mfuate Musa? Na maana nyinyi mshirika naye. Musa atumie udola wake sasa. Ah? Sema faarahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha miujiza mikubwa. Thumma adbara yasa, asema thumma tawalla wa a'rada anil iman, aliyapa nyongo imani. Yasa sema na al fa ashara fanada ay jamaa sa'ara, aliwakusanya wachawi vile vile pia wajundau na majeshi lake. Wakana saaratu nataini wa sabina, walikuwa 72. Ithinani min alqibti, katika hao 72 wawili ni katika Makibti. Wasabuuna min bani Israil, wale 70 wachawi walikuwa ndio katika Bani Israil. Elewana. Kuna baadhi ya watu wa tarehe wasema kwamba idadi ya Bani Israila wote walikuwa ni 600,070,000. 600,000 ni ngapi? 600,000 na 70,000, 670,000. Kwani wengi eh? Umeelewana? Na idadi ya jeshi la Firaun alfu alfu wa sittumia alfu, elfu elfu na 600,000. Ngapi hiyo? Elfu elfu na 600,000. Hmm? Na kingapi? Faqala, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu mtukufu. Na alisema maneno hayo huyo Firaun baada ya kuambiwa Nabiullahi Musa alayhi salam,